Sasa bana, labda Imelda ananiuliza swali kwamba mimi nakufahamu, si ndio? Lakini bana, hivi watu hawamjui Nguza. Nguza ni mtu namna gani Mbangu? Inawezekana Mbangu ni mcheshi, ni mtu fulani ambaye kwanza yuko makini kwa mambo yake nini, ndio nachokizungumzia hicho.
Yeah, ni kweli.
Jamani, naomba niwasalimie tu mara moja. Mzao, ujambo?
Yeah.
Habari ya leo?
Sawa.
Tom, vipi?
Ah, salama mzee.
Habari ya kwako? Mzima?
Salama kabisa. Mimi mzima.
Mimi ndo ni kesho.
Sawa.
Niko busy kidogo.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ah, okay, sawa.
Mm.
Yaani ndio naulizia mzee Nguza. Watu hawamjui mzee Nguza, labda ni mtu mwenye tabia zipi? Sababu watu pekee wanamjua mzee Nguza kama ni mtu ambaye anajipenda na nini, lakini kwa tabia zake kama familia alikuwa baba wa namna gani?
Muziki
Kwa kweli kwa tabia ya mzee ambayo naweza kaizungumzia, mzee ni mtu ambaye kwanza alikuwa ni mtu ambaye sio mtu wa marafiki wa kutoka toka, wa kutembea. Mzee ni mtu wa kukaa ndani tu. Mzee kama sio siku ya mazoezi, sio siku ya concert, mzee full time utamkuta ndani amejifungia, anasikiza music, anapiga gitaa lake. Ni mtu wa kukaa kweli ndani asubuhi mpaka jioni kabisa. Ndio mzee tabia yake ilivyo. Anatoka kama kuna kitu ambacho kinaendelea, kuna sababu ambayo inamfanya atoke, lakini full time mzee ni mtu wa kushinda nyumbani.
na sababu.
Okay. Tulikuwa kuna mtu ambaye tulikuwa tunazungumza naye akatupa historia kwamba baba ana asili ya DRC, lakini mama ana asili ya Iringa.
Yeah, ni Mbeya.
Mbeya, Mbeya, maana tuliambiwa ni Malangali, Iringa.
Yeah. Mbeya. Mbeya, Chunya.
Chunya Mbeya.
Yeah.
So nyinyi wa Tanzania.
Yeah.
Yeah. Sasa mnajisikiaje kupata manyanyaso mkiwa kwenye nchi yenu?
Kwa kweli inaumiza, inaumiza, inaumiza sana. Inaumiza kwa sababu kwanza Tanzania ina sifa moja kwamba ni nchi yenye amani. Umeona? Ni nchi yenye amani. Yaani hiyo ni sifa ya kipekee kabisa katika dunia Tanzania inayo. Hasa masuala kama haya kwa kweli mimi nashangaa kwa vitu ambavyo hivi vya kusingiziana singiziana, vitu vya kimahakama mahakama hivi. Hasa nashangaa ile amani ambayo inasifika Tanzania inakuwa kama itakupoteza katika masuala ya kisheria sheria, mambo ya mahakamani na nini. Kwa sababu sisi imejulikana nani haraka kwa sababu labda kwa jina la mzee umaarufu, umeona imetangazwa inaonekana, lakini kuna watu zaidi ya 200 kama sisi ambao hawajulikani, hawana majina, ambao wamefanywa kama sisi tulivyofanyiwa. Wapo jela, wapo wengi tu. Kwa hivyo sasa ukiangalia nchi inapoelekea unakuta kwamba kidogo inakwenda kama inakwenda pembeni kidogo, haiendi kwenye mstari. Asante.
Salama inakuja.
Labda kwa kumalizia, ningeomba tuna kitu nataka tukijue kuhusiana na mzee pamoja na familia kwa ujumla, yenye maisha yenu kabla mjapata matatizo. Labda kwanza kwenye familia yenu mko wangapi?
Kwenye familia yetu sisi tumezaliwa kwa mama mmoja ambaye mpaka anafariki alikuwa anaishi na baba, tupo wanne. Yeah.
Papi.
Mimi wa kwanza, wa pili marehemu alikuwa anaitwa Koleta, msichana huyo, akafariki 2005.
Mwanamke.
Ambaye wakati nyinyi mko gerezani.
Wakati mko gerezani.
Yes.
Ah,
Yes.
Alafu
kweli.
kuna nani Papi, alafu Francis.
Okay.
Lakini kabla ya hapo, wakati mzee yuko Kongo alizaa, kuna kaka yangu mimi ambaye yupo tunaishi naye anaitwa Albert,
Okay.
ndio kaka yetu mkubwa.
Ndio tunaishi naye sasa hivi.
Tunaishi naye sasa hivi.
Okay.
Labda maisha yenu kama familia yalikuwaje kabla ya kupata matatizo?
Kwa maisha yetu yalikuwa ya kawaida tu, hayakuwa na utata wote.
Kuna historia yoyote ambayo mzee alikuwa anawapeni kuhusiana na maisha yake?
Labda mikasa ambayo aliwahi kuipitia before, kabla huu mkubwa ambao uliwapata kuanzia mwaka 2003. Hakuwahi kuwapata.
Kasa
Na mama alifariki mwaka gani?
98.
Alikuwa anaitwa Mary
Mary
Ndio yule sasa wa chuma.
Mary Francis Rowe.
Francis
Rowe RAW.
RAW. Okay. Baada ya hapo mzee alipata alifunga ndoa nyingine, ameendelea kuwa okay.
Hapa.
Na baada ya kupata matatizo haya huwa mnaitamani Kongo au bado mna imani na Tanzania yenu?
Kwa kweli bado tuna imani na Tanzania, bado hatujakufa nguvu hivyo.
Kwa sababu kuna siku tulikuwa naongea na bibi akasema, yaani nikitoka sitaki tena Tanzania kabisa, mimi na wajukuu zangu tunaenda
Tarejea nyumbani.
Ni kweli.
Kongo.
Bibi anazungumza hivi.
Yeye bibi ulikuwa kila ukimkuta ni kulia tu, popote utakapoenda ni kulia muda wote, na redio yake akisikia mwimbo tena analia.
Lakini pia anasema baba yake na baba yenu au babu yake baba yenu alikuwa ni mfalme, sio mfalme, sio mkuu wa
Sijui mkoa wa machifu.
Chifu
machifu
Ilikuwa ni
chifu
kutoka kwenye ya ni
huko huko Kongo. Sehemu gani?
nani Lubumbashi huko.
Ah, Lubumbashi.
Lubumbashi.
Maana akasema siku tukitoka nahisi tutapokelewa kifalme.
alikuwa chifu, jina kabisa la chifu mkuu.
Chifu mkuu.
Majina yao kupata siyajui bana. Majina yao kupata siyajui.
Magumu gumu.
Okay.
Chifu.